Na kwa taarifa za leo za Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari takriban maambukizi 480 yamefika idadi nchi nzima. Ni jambo la matumaini kwamba idadi pia ya waliopona ni kubwa, ni zaidi ya watu 100. Lakini yako maeneo ambayo lazima tuendelee kusisitizana na kukumbushana kama jamii. La kwanza, maelekezo yaliyotolewa ya kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa utaratibu kwamba tupunguze mkusanyiko kwenye mazishi. Waende wale tu ambao wanatakiwa kwa mujibu wa mwongozo. Lakini bado watu wanakusanyika sana, wanapika chakula, wanalala matanga, wanasalimiana, hawa observe hata ule umbali, social distance. Mkusanyiko wa msiba lazima uzingatie utaratibu na maelekezo ya serikali. Na nitumie fursa hii kumwelekeza RAS kupitia mganga mkuu kukaa na viongozi wa dini kuona namna ambayo hata kama marehemu hakufariki kwa ugonjwa wa corona, lakini kuweka mkusanyiko mkubwa ni kuhatarisha maisha ya watu wetu. Kwa hiyo viongozi wa dini kupitia umoja wao waone namna bora ya kuweza kuratibu yale mambo muhimu ya kidini na kukawa na watu wachache kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa afya. Tungependa marehemu wetu tuwazike kwa heshima, lakini tungependa pia kulinda maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo nisisitize viongozi wa masoko waendelee kutoa elimu, waendelee kuwasisitiza wafanya biashara na wateja kuhakikisha ya kwamba umbali unaotakiwa unachukuliwa na tahadhari za kunawa na nyingine za kiafya zinaendelea kuchukuliwa. Nikipita pita kwenye mitaa naona watu wanacheza bao, watu wanacheza karata, watu wanacheza drafti, watu wanakunywa kahawa, wamekusanyana kupitia yale mabenchi wanayokaa kwenye vijiwe. Hili ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo nitoe wito Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Serikali imeruhusu shughuli za kiuchumi ziendelee, lakini kwa tahadhari ya kuzingatia kanuni za afya. Na ugonjwa huu tumeambiwa vile virusi mtu akipiga chafya, akikohoa, vinaweza kukaa hewani kwa muda fulani. Sasa nyinyi mnapokaa hapa na hapa mnacheza bao, mnakwenda kinyume na maelekezo ya serikali na taratibu za afya. Kwa hivyo jeshi la polisi msisite, vijiwe vyote vitakavyoshindwa kuzingatia taratibu na maelekezo ya serikali vichukuliwe hatua, ikiwemo ni sambamba na kufungwa ili visiendelee kutoa huduma. Ugonjwa huu kama tulivyoambiwa unaambukizwa kwa njia ya majimaji, kwa njia ya chafya, vikohozi na mtu akavuta hewa ile. Nitoe rai kwa Wanairinga, tuache utamaduni wa kutumia vyombo kwa kushare. Glasi inazunguka kwa watu watatu, wote wananywea maji. Swala la uvaaji wa barakoa, na tumeanza kusisitiza kwenye maeneo mbalimbali, na sasa tunakwenda kwenye ofisi za umma. Ofisi zote za umma, hospitali wao wamekwisha kuanza muda mrefu, lakini na sisi lazima tulinde watendaji wanaotoa huduma kwa wananchi. Tulinde madaktari wetu, tulinde wahudumu wetu wa afya, lakini tulinde na wataalamu wa serikali wanaowahudumia wananchi. Kwa hiyo mwananchi yoyote sasa atakayekuwa anakuja katika ofisi za umma anawajibika kuvaa barakoa. Na tuna bahati kubwa, tunavyo viwanda. Tuna kiwanda cha Ihemi cha Chama cha Mapinduzi kinazalisha barakoa hapa Iringa. Kwa shilingi 1000 nafikiri unapata barakoa. Lakini wako watengenezaji wengine wanatengeneza barakoa wanauza si zaidi ya shilingi 1500, 2000. Barakoa ambayo inaweza kufuliwa na ikaweza kutumika tena. Kwa hiyo sasa ofisi zote za umma tusigeuke kuwa ni maeneo ya kusambaza maambukizi. Anayekuja kuhudumiwa na anayetoa huduma wote ni muhimu wakavaa barakoa.